Naitwa Lucy Ndungwa.
Lucy.
Ndungwa, ya.
Kutoka wapi?
Niko Malindi.
Ah, uko Malindi eh? Naona unataka kupatanishwa na mzee. Nini ilifanyika jamani?
Ni makosa kidogo tu Gidi.
Ni Ghost hapa leo.
Okay, ni makosa kidogo tu yalitokea ya nyumba. Lakini mi nataka tu nimuombe msamaha kwa sababu kwa nyumba kukaa bila kukosana saa zingine, na binadamu si mkamilifu. Mi naomba tu ni apigiwe simu nipatane na wewe niweze kumuomba msamaha.
Eh. Okay, nini ulifanya nini kwani?
Mimi siku hiyo ndo haende, tuliangana asubuhi, mimi nikaenda biashara kidogo, isipokuwa nilikuwa naumwa. Nikarudi na jioni, nikaanza kuandaa yale maandalizi ya jioni.
Chakula cha jioni. Kisha
Yake akaingia akanifuatilia na pikipiki akaingia. Kuingia nikaona ameweka mzigo kwenye kiti, nikaenda nikauchukua nikaweka meza.
Aha.
Nikitoka nikamwage maji ya tomato yale machafu, nikaona mzigo, lakini nikafuatilia ule upishi mwanzo sije ukaungua. Baadaye kidogo nikitoka chooni nikaona ule mzigo umepandishwa kwa pikipiki, funguo nimepewa na ameenda zake.
Ah, ule mzigo ambaye alikuletea akauchukua tena.
Nimeuliza kuna mzee nilimweka hapa kama mlinzi wangu, saa zingine kama nimetoka mzee tu wale wazee unasaidia tu. Nikamuuliza kuna nini ndugu, akaniambia amesema ameenda zake na amebeba ule mzigo. Nikamwambia tuachie Mungu tu.
Hiyo ilifanyika lini?
Ilikuwa Tuesday saa 9
Wiki iliyopita.
hii wiki tayari.
Hii wiki eh? Na sasa nikuulize, mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Saa hii tunaelekea mwaka wa 11.
Ah, 11 years. Kwa hivyo hii ni ndoa ambayo imekomaa.
Ni ndoa. Hata alinisilimisha akaniita Mariamu, lakini vile tu najulikana sana ile ya kitambulisho ndio najiita Lucy. Watu wengi wananijua kama Lucy, ile tu nilizaliwa na, lakini yeye hana neno.
Lucy, lakini sasa hivi ulisilimu ukakuwa Mariamu.
Naam.
Okay, mmeoana kwa miaka 10. Na tangu hiyo Tuesday nini imefanyika sasa?
Tangu Tuesday mimi sijaongea naye. Chenye nilifanya wima, nikampigia mamake, naye mamake akampigia akamuuliza, akamwapi, akamwambia niko kwa hao jamaa zao, wao wanawaita wajomba. Akamwambia nipe simu niongee na mwenye uko na yeye. Hakika akampata yuko pale pale, saa zingine hufanyia kazi zake za kuuza samaki. Kuna kistoo pale na kuna kimate zinikeza, akichelewa ye
Yualala.
yualala, lakini hatujawasiliana. Ndio nikachukua hii fursa nione kama naweza saidika kupitia Radio Jambo, kwa sababu wengi nimesikiza wanapatanishwa.
Yeye ni mvuvi ama nini?
Ya kitambo alikuwa hivyo, lakini alikuja akapatwa na ugonjwa wa diabetes, akawa sasa ni kununua tu samaki akipeleka kwenye mahoteli.
Okay. Haya mwanadada, subiri usikate simu. Una miaka mingapi?
Mimi niko na 42.
Na yeye?
Yeye amenishinda kwa kimo kwa sababu nilimpata akiwa mzee. Ni ako na I think 52, 54 hapo.
Okay, na jina lake la kwanza?
Anaitwa Muhammad.
Mariam.
Na
Hebu zungumza na mme wako.
hello.
Mm?
Habari ya asubuhi Muhammad.
Nzuri sana, habari yani?
Nzuri, umeamkaje?
Nashukuru Mungu, na wewe?
Nashukuru.
Mm.
Nilikuwa nataka kuomba msamaha kupitia Jambo Radio Jambo ili tuweze kupatanishwa.
Mm.
Kama nimekukosea unisamehe. Wewe wajua mimi sina mtu mwingine, mimi nakuita tu babangu, ndiye ndugu yangu na wewe ndiye bwanangu.
Mm. Mm.
Nilikuwa naomba tu kama nilikukosea na nyenyekea uniombe, naomba msamaha. Hata niko peke yangu hapa nyumbani, ule mzee alikuwa niketi hapa na yeye ameenda. Niko tu peke yangu na unajua hali yangu vile ilivyo.
Ah, sawa, mimi sina neno.
Sina neno, ni hizo tu, na mimi pia ataka unijue hali yangu, unijue ikiwa tumekoseana uniambie kama nimekukosea, na wewe kama umenikosea na mimi nikwambie. Lakini mwenzangu, wewe utakaa hunaambii kitu chochote wala lolote, nakuona unakasirika, naona pengine hunitaki wala hunini, na kutia dhiki za roho, naona afadhali nende zangu mimi nisikuwekee dhiki za kiroho.
Mi si hivyo, na wewe najua, naomba unielewe via hali yangu wa kila kitu unajua tangu tushikane. Maudhiko ninao mengi, lakini navumilia na kuchukulia vile ulivyo, na wewe unichukulia vile nilivyo.
Lakini wewe umepitisha mipaka kabisa wewe. Mipaka umenipitishia kabisa, umekuwa yani hata sitambui. Mimi hutoka na furaha nenda kusherehekea na bibi yangu, nikija huneni na mimi, hatuneni tukateka tukazungumza vizuri. Ikiwa nimefanya jambo uniambie, kwani mimi ni mnyama bwana? Mimi si mnyama eh?
Wewe si mnyama.
Mimi si mnyama. Ikiwa mmekukosea unaambie bana, ni hivi na hivi na hivi na hivi, hiyo si njia mzuri, pita njia nyingine. Lakini sasa nikuone mwenzangu, mimi nitoke hoko magharama kuja hoko na nini, alafu nikija wewe utanyamaza kimya, huneni na mimi, hunishughulikii.
Ni kweli.
Ukisha kuniwekea chakula basi ndo basi, hatuna furaha yoyote. Miaka miwili mimi na wewe hatujuani kiwiliwili chako na changu mimi. Ndivyo sawa watu tunawafanyavyo hivyo.
Mimi naomba unisamehe.
Mimi sina neno, lakini unayoyafanya sina neno mimi.
Nitaacha. Nitaacha.
Uta?
Nitayaacha.
Do Muhammad, nimekusikia jamani, na pole sana, naona ni kama unasononeka jamani.
Naam boss.
Eh?
Mungu tena.
Manake
Sasa sitaki tena kitu mimi.
yani unakuja nyumbani Bi Mariamu akukaribishi na furaha na nderemo, yani ankaa tu ashakupakulia chakula basi ushakula mnaenda zenu
Hiyo ndo kushiba kwangu, ndo nini basi, hatuulizani la kheri wala la shari, hakuna ya zaidi yanayofanyika.
kwa miaka miwili.
Miaka miwili mimi na yeye.
Salala we Mariam,
Halo.
sasa wewe wapiga simu lakini kwenu kumbe makosa ni ya kwako, maanake umemsikia mume wako anazungumza, humletei hata raha kwa nyumba, inakuwaje sasa?
Gidi, mimi niko na maudhiko mengi, anielewe, na huwa namwambia ananielewa.
Sasa maudhiko yako utaleta kwa ndoa, na huu ni mume wako, yeye ametoka kutafuta, ankuja anasikia anataka raha zako za mke wake, lakini sasa ukileta maudhiko yako kwake itakuwaje? Ndoa itaenda kavipi? Maana hata si mlaumu Muhammad kuondoka, kwanza amevumilia sana miaka miwili, yani anakuja pale hakuna starehe.
Gidi, naogopa Mungu wangu, si miaka miwili, si miaka miwili.
Ni muda gani?
Hata sisi hata mwezi hujamalizika, hata wiki iliyopita. Lakini kama mtu ako na hamu inafanyika, lakini kama huna hamu kosi ifanye.
Kama una hamu lakini wewe manake sasa ni mume wako unataka ende wapi? Hebu niambie. Hata kama mimi ni yeye, si unaona ametoweka kwa sababu anashangaa utakaa kwa nyumba ambaye hakuna raha. Kama mke wako akuletei raha utafanyaje? Na tena vizuri, at least wewe umepiga simu unajua kule alipo.
Ni kweli.
Sasa itabidi wewe ndio ubadilike, maana yake Muhammad mimi nikimsikiza hana tatizo lolote, wewe ndio umletei shangwe kwa nyumba. Kila mtu ana maudhiko, lakini ikifika mume na mme mnapeana raha, ndio kwa sababu mlioana, au vipi?
Ni kweli.
Kwa sababu ni muhimu sana. Kwa hivyo mimi hata ningependa sasa wewe, kwa sababu ndio uliomba msamaha, umwambie Muhammad mume wako maneno matamu ya mwisho tukimaliza patanisho, tafadhali.
Ni sawa.
Haya, mwambie.
Muhammad,
Naam.
nakwambiaje? Mimi nitakufurahisha wakati wote, na mimi nakupenda. Hata kama umeona sijakufurahisha, ujue mimi nakupenda. Sina mwingine, ni wewe tu.
Asante. Hata mimi sina hapa, ndioko yangu imezobakia ni kaburi Na mimi mwenyewe nakupenda, sina mtu mbele yako isipokuwa ni wewe tu, lakini nataka unipunguzie uharara, ukali, eh? Sitaki mambo ya ukali ukali mimi, kunifurania, kukasirika, ni hiyo sina haja nayo kabisa.
Yataisha.
Mimi mtu nina presha, nina sukari, na wewe nijua, na hakuna mwingine aniwezaa isipokuwa ni wewe. Sasa mkiona kwamba wewe mwenzangu umenibadilikia, na mimi naona afadhali niangalie mahala pa kwenda kupumzika, nipate ile mapumzisho.
Kweli.
Kisha ikiwa ni kurudi turudiane, lakini sasa ikiwa umekubali mbele ya hao wazee, basi na mimi niko radhi na wewe, sina neno na wewe.
Yataisha.
Asante Bwana Muhammad.
Naam bosi wangu.
Sasa unarejea nyumbani lini?
Mimi sikukimbia nyumbani, lakini ni yale maudhiko tu. Maudhiko siyawezi. Mimi ni mtu na presha na sukari, na zijua zote ziko kroniki.
Nimekusikia.
Hata yeye pia ni mgonjwa, na masikitiko vile kwa kuwa yani siendi kumuona, lakini nimeona yani nikienda mi naweza kufa mara moja, kwa vile kwa yale maudhiko.
Okay.
Natoka huko na furaha, nenda kwa bibi yangu, nikienda kisa kuniwekea chakula kula, basi mimi hatuna mazungumzo, hatuketi tukazungumza tukajuana njia gani ya kufanya na ya kutendeana. Lakini sasa hapo hakuna chochote ndugu yangu.
Nimekuelewa Muhammad.
Sasa nikaona sababu niwe kama jiba tu, nikae na mimi chochoroni, ni jiba ni ng'ombe, nitalisha maganda ndiani pale nilishe basi.
Sasa amekubali. Nimekuelewa Muhammad. Haya, nimekuelewa Muhammad, na mke wako amekubali kwamba atabadilika. Kwa hivyo nafikiri itakuwa vyema. Na umetumia hapo neno uharara. Uharara manake ni nini?
Uharara. Uharara ni ile yani kukumbatiana kwa raha, kwa nini kila kitu.
Basi Bi Mariam umesikia?
Nimesikia.
Ikiingia leo lazima mfanye uharara au vipi?
Naomba Mungu.
Gidi na Gosi.
Omba Mungu. Ye, niambie Muhammad.
Msalimia Gosi na Remi Gidi so.
Mimi ni ghost leo, Gidi hayupo anaumwa.
Basi nisalimie mwambie na wapenda nyote vijana zangu.
Asante sana Muhammad, nawatakia kila na heri.
Amina, na
Amina.
Alafu Mariam leo mpikie mzee pweza jamani.
nyinyi pia mubarikie.
Alete.
Asanteni jamani, na muwe na siku njema.